Kwa habari ya gharama tunazotakiwa kuzilipa ili Mungu atupeleke pale. Tuliziona kadhaa, leo tutaona mojawapo. Tuliishia zaidi kuzitajataja, leo tutajifunza mojawapo ya gharama. Lengo kubwa yote tunayojifunza, tunatamani tumuelewe Mungu, tufike mahala tuishi kile anatuhitaji tuishi, tupate vile anatuhitaji tupate kwa kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunajifunza kwa neno moja, uvumilivu. Lakini nimelipa kichwa cha somo linasema wakati wa saa ya kimya cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe wakati wa saa ya kimya cha Mungu, kwamba siku moja huwa ina masaa 24, lakini huwa kuna dakika kadhaa au lisaa moja au sekunde kadhaa ambazo ukiwa na Mungu, uko vizuri na Mungu, huwa anaamua kukaa kimya, na ni tabia yake tu ambayo na wanadamu pia, kwa sababu wameumbwa kwa mfano wa Mungu, huwa wanayo pia. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya kimya cha Mungu. Usipoelewa hapo, huwa kuna hatihati katika safari ya kuendelea kwenda mbinguni, ukafika katikati ukamwacha Mungu. Ila ukielewa inakusaidia kusimama nyakati zote, ziwe za raha, ziwe za namna gani, shida, matatizo, changamoto, bado utabaki umesimama na Mungu wako. Hakuna mazingira yatakuondoa wewe na Mungu, kukaa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya kimya unaweza ukaifasiri kwa namna mbalimbali unavyojua wewe, lakini nimefasiri kama ni wakati uliotawaliwa na ukimya. Wakati uliotawaliwa na ukimya. Kwa mfano, ukiwa unaishi mitaa ambayo haina movement za magari sana, ukiamka saa 8 usiku husikii sauti ya mtu, husikii sauti sijui ndege, husikii sauti sijui mnyama, sijui gari, ni kimya. Huo ndo wakati wa ukimya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo ukiongea, yani ukiamka hiyo saa 8, hata kama mle ndani mmelala mpo wawili au watatu, ukiangalia mwenzako yuko na koroma tu, yaani unajiona kama uko peke yako tu, ambaye angekusaidia na koroma hajui kinachoendelea. Jirani naye huko ndo kimya kabisa, nje hamna ndege, hamna nini, hata mjusi sijui huwa analala kimya. Ule huwa ni wakati wa ukimya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo ukiongea huoni mtu wa kukujibu. Huwa ni wakati ambapo unahisi umetengwa peke yako. Yaani kama ungeugua ule usiku ukaamka, mwenzako pembeni ambaye ungemshirikisha huko unajaribu kumsukuma na koroma tu. Sasa ili nalo ningemwambia nisaidie, yuko na koroma tu. Yaani hapa sina msaada kabisa. Unaweza tukakukuta unajigamba mle ndani, kisa tu ulitamani apatikane mtu wa kukusaidia, lakini humuoni. Kama kwenye nyumba hiyo uko peke yako ndo kabisa unaona kama kifo kinakaribia, maana hauna hata wa kumshirikisha hayo. Ungeenda kwa jirani, mara ukutane na mbwa, mara geti, mara nini, hutaweza kumuona. Unatawali wakati ambao umetawaliwa na ukimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale huwa uhusiano na viumbe vyote unakatika, uhusiano na ndugu, jamaa, marafiki, baba, mama, dada, kaka, wote unaona kama sio sehemu ya maisha yako tena, ile saa 8 usiku au saa 9 au saa ngapi ambayo imetawaliwa na ukimya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa unawaona wote hao kama hawana msaada katika ile hali ulionayo. Ukweli ni kwamba katika kipindi hicho kwa binadamu, hiyo saa 8 usiku unaona sasa kama ni wakati mgumu kwako. Yaani kama angalau ingekuwa asubuhi ungepata majirani, ndugu na jamaa. Ingekuwa mchana labda ungeona hata wanaotembea tembea. Ingekuwa jioni ungeona hata wanaotembea tembea. Lakini hiyo katikati ya usiku ambapo hakuna hata mmoja anatembea na wewe uko kwenye shida, huwa kibinadamu ni wakati mgumu sana, ambao unaona kama kufa kufa kuna kukaribia vile. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunamtizama Mungu Ili tumuelewe katika nyakati zote, maana tumezoea wakati mwingine tunamuelewa Mungu katika nyakati za raha, tukiwa tunasifu, tunaabudu, tunacheza safi kabisa, unafanya biashara, unapiga hela safi kabisa, unaoa mke, unazaa watoto safi sana, unafuga mifugo tayari inazaliana safi sana, lakini unasahau kwamba pia huwa zipo nyakati za ukimya wa Mungu. Na mara nyingi tumekuwa tukifasiri vibaya. Ukikuta mtu anapita kwenye hicho kipindi unasema huyu kamwacha Mungu. Sio kweli, ni Mungu anakuwa tu amedumbukia ndani ya saa ya kimya cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wakati ambapo katika maisha ya mtu anafika kipindi ambacho katika maisha kila siku tunaomba, tunasali, tunafanya hili na hili ili kipindi chetu cha maisha kiishe na kisha tuenda tukapumzike na Kristo. Lakini zinafika dakika ambazo katika kuishi kwako ukijaribu kukagua kwenye ulimwengu wa roho uko vizuri na Mungu, huna shida kabisa. Na hata wangeleta mtu bana ombea huyo, ungemwombea muda huo huo akapona. Bwana Yesu asifiwe. Uko vizuri na Mungu. Ukikagua ni wapi umetenda dhambi, hapapo. Ukikagua huku na huku pakoje, unaona pako safi. Lakini kuna mazingira fulani unapita, umeomba na umeomba bado Mungu hajajibu. Umeita na umeita bado Mungu hajaitika. Umetafuta na kutafuta huku na huku kama vile Mungu hakuoni. Ndio kipindi tunachotaka kukiona sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika kipindi ambacho wengi waliokuwa Wakristo tuko nao kwenye safari ya kumtumikia Mungu na hatimaye kumaliza majukumu yetu twende mbinguni, wamejinyonga, wamefanya maamuzi ya kumwacha Yesu, wamerudi dhambini alipoingia kwenye kile kipindi. Huwa ni kipindi cha kukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma kama wengine na yawezekana darasani ulifaulu vizuri sana, umehitimu, yani sifa zote za kuajiliwa unazo. Ukikagua umemkosea wapi Mungu, hamna. Umeomba na kuomba upate kazi, hujapata kazi. Huwa ni kipindi kigumu sana, maana wakati unasoma jamii na wazazi na kila anayekufahamu wanategemea utakapomaliza, na wewe mwenyewe utakapomaliza utakuwa na kipindi sasa uanze kula matunda ya jasho lako la shule. Lakini ndio umemaliza mwaka wa kwanza umeondoka, mwaka wa pili umeondoka, unapiga magoti na kama ni Mungu namtumikia na kumtumikia, lakini umemuita kwa habari ya ajira yako bado hajaitika. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa umedumbukia kwenye saa ya kimya cha Mungu. Ni saa ambayo huwa sio saa nzuri kwenye masikio ya mtu. Ni saa ambayo huwa sio saa nzuri. Kama ni binti aliyejitunza kakaa vizuri kwa maadili yote ya kibinti na hatimaye kuwa mama, ni wewe. Lakini umeomba kwa habari ya mume, umeomba na kuomba, umeomba na kuomba, kagua ulipomkosea Mungu hamna, lakini Mungu naona kama yuko kimya. Kwa habari ya huduma yako, una huduma hiyo, umeomba na kuomba, unajitaabisha kuipalilia kufanya hii na hii, lakini unaona kama kila siku iko pale pale, kila siku iko pale pale. Hivi Mungu aliyemuinua fulani ameshindwa nini kuniinua mimi? Nataka nikupe angalisho moja ya kwamba mimi na wewe ni watu tofauti. Wewe na huyo jirani yako ni watu tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wa tofauti, na utukufu mnaoinuliwa kupelekwa ni utukufu tofauti kabisa. Vipimo ambavyo mnatakiwa mpitishwe, mitihani ambayo mnatakiwa mpitishwe ni mitihani tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wote inatakiwa muende Kagongwa, inawezekana wewe ili ufike Kagongwa na ufanye yaliyo majukumu yako ya Kagongwa, inatakiwa uende kwa baiskeli. Mwingine inatakiwa aende kwa mguu, mwingine inatakiwa aende kwa pikipiki, mwingine inatakiwa aende kwa gari, mwingine inatakiwa aende kwa ndege. Uwe na uhakika wakati unaenda na baiskeli, yule anayeenda na ndege akipita angani utatamani kuahirisha urudi, kwa sababu unajua aliyemwezesha huyu aende kwa ndege Si kama huko unanielewa. Kuna mtu ananielewa hapa? Amen. Barikiwe sana. Kwenye safari ya kwenda Kagongwa, anayekupeleka Kagongwa ndio huyo huyo amepeleka watu wanne kwa namna tofauti tofauti. Ambacho wengi tunashinda kuelewa tu ni kwamba mimi na wewe, wewe na yule ni watu wawili tofauti kabisa. Aina ya utukufu tunaotakiwa kuinuliwa sio lazima ufanane, ni utukufu tofauti kabisa. Mitihani na vipimo tunavyotakiwa tupitishwe ni vipimo tofauti kabisa. Tutakapofika kule, inawezekana ulikuwa unalalamika njiani, ila ukafika kule ukasema I see, Mungu, bora uliponileta Kagongwa kwa staili ulionileta. Maana yawezekana mkafika Kagongwa, wewe ulienda na baiskeli umeshazoea kuchoka na kupumzika kidogo, unaendelea na safari. Mkafika kule mkakuta maji pa kuyachota ili muishi Kagongwa, unayachota kwenye shimo refu, kwa sababu mazoezi wewe sio shida, ushapiga mazoezi ya kutosha. Yale maji unaona, aha, nimepiga pedali ya baiskeli kutokea Kahama mpaka Kagongwa, haya maji sinachota tu faster. Aliyeenda kwa ndege amekaa tu, mkafika kule akasema, sasa leo sinitafia hapa, haya maji nitayachotaje? Pale tukikukuta tukakusikiliza unachokisema ulienda kwa baiskeli, tutakuta unamshukuru Mungu, maana unaona ni kama ni kazi ya kawaida sana kuchota yale maji. Wakati kuna mwingine analalamika, anaona kama amepelekwa kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine Biblia imeyasema, lakini ili uyatekeleze sawa na Biblia inakuhitaji uende level fulani za kumuelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa, usifanye comparison na mtu fulani, usijilinganishe na mtu fulani. Maisha ya wokovu ni mazuri sana. Maisha ya wokovu ni mazuri sana. Ukiamua kumruhusu Mungu akufundishe na umwelewe, maisha ya wokovu utayapenda. Ni pale utakapokuwa umesinzia, badala ya kujigeuza hivi unakimbizwa, unakimbia, unaamuka, unaabudu, unaimba wimbo wa kuabudu. Yaani kale ka wakati unaamuka una safi, unaona kama mbingu zimeshuka pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani uelewe sana, kwa sababu ni kwa kutoelewa nyakati mbalimbali Mungu anazopitisha watu tumekuwa tunapenda. Kuna watu wamekimbia makanisa kwa sababu yupo kanisa fulani, mambo yameendelea vizuri, ameendelea vizuri, ameendelea vizuri, kalipoingia kwa wakati fulani akasema, wewe nana kae hapa, nafikiri nikihamia huku kule. Napo kaenda kakuta kale ka wakati kanyuma, ukakaa wiki mbili tatu, miezi mitatu, kale ka wakati kalikofika usema, wewe nani akae hapa? Anashinda anazunguka huku na kule, hana makosa na Mungu, na akienda huku kote anaweza kamuita Mungu akaitika, lakini swala ni kwamba Mungu sasa anashindwa. Maana inapo unasoma darasa la kwanza, la pili, karibia la saba, unasema wewe na anafanya huu mtihani, unaondoka. Ukienda kule unarudia darasa la tano, unaenda unaenda, ukifika tena darasa la saba mtihani ukija unasema wewe, kila siku tunakukuta tunafanya mark time, huna cheti hata kimoja cha darasa la saba, japo umesoma miaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Si kama huko unanielewa? Kuna level fulani ya Mungu kukuinua itasitia pale pale. Maana kila unapofika ili ya kupitisha kwenye ile tanuru ya kuweka vizuri, unasema wewe na napite humu. Kila inapofika kile hiki kifanyike ili utoke hatua kwenda hatua nyingine. Mitihani kwa mwanafunzi sio dhambi. Si kama unanielewa? Mitihani kwa mwanafunzi sio dhambi. Uko unamtumikia Mungu, unaimba, uko vizuri, unaendelea kuimba. Kakifika changamoto fulani kakaingia, kumbe Mungu anataka kuangalia ni wakina nani wako committed kwenye habari ya huduma ya uimbaji. Unasema wewe, huduma zenyewe za uimbaji kama ni hizi, nani aendelee kuimba? Imbeni. Unatulia, unasikia kuna bendi fulani imeinuka kanisani, unasema hii bendi yenyewe nafikiri nitokezee humu humu. Mnaenda kwenye ile bendi, nayo kanaibuka ka changamoto, unasema wewe, hii bendi bwana, wewe ndio ulianzisha, ndio mbeba maono, endelea na bendi yako. Unatulia, utashinda hivyo hivyo. Kila siku ni mark time zako za uimbaji, kila siku ni mark time. Hujatoa albamu hata moja, hakuna hata siku moja utakuta unafanya mambo ya maana kwenye uimbaji, hamna. Kisa kila zinapoibuka changamoto zinataka zikuchonge utoke ile level kwenda nyingine, unasema a, Hizi mimi za hivi huwa sifanyi. Haya, hizo za hivyo kama huwa hufanyi, tabaki hapo hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia tuko tunajifunza somo kubwa ni gharama za utukufu. Tunahitaji twende mahala fulani, Mungu atuinue tupeleke mahala fulani. Lakini good news ni kwamba huko tutapelekwa, ila kabla ya kufika lazima tutachujwa. Lazima tutashepiwa, lazima tutapitishwa kwenye tanuru. Leo tuko tunajifunza kwa habari ya tanuru la kutupitisha, twende kule Mungu anatuhitaji twende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwa habari ya uvumilivu. Nimekwambia kuna watu wamemwacha Mungu. Wamemwacha Mungu. Anafika nyakati na tafakari ndoa yake, anasema hivi, hii ndoa ndio nilisema kweli nimeongozwa na Mungu kuwa katika ndoa hii. Ndoa gani hizi? Ni heri aachane na ndoa, aachane na Mungu, ila angalau ale bata akiwa peke yake. Hiyo bata itakuchinja, maana umeacha njia sahihi. Badala ya kukaa mkayasovu mkayaweka vizuri na ndoa ikaendelea na Kristo akatukuzwa, umesema za hivi mimi huwa sifanyi. Haya, kama huwa ufanyi, chomoka basi uende pembeni ukale bata. Lakini taarifa ni kwamba muda si mrefu ukimwi utakunyonga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au tunapenda tuambiane tu kwa habari ya kubarikiwa kama muujiza vile. Hapana. Biblia inasema miujiza ipo kwa ajili ya watu wachanga. Ukisha kuwa kumjua Mungu lazima uende na kanuni na taratibu za Biblia. Si kama mnaelewa hicho. Miujiza yote kwa asilimia kubwa inayofanyika ni kwa ajili ya wale wachanga wanaokuwa kumjuajua Mungu. Mungu akiona umefika mahala fulani, anataka utembee na neno linasemaje. Awe yaani mtoto mdogo abembelezwe bembelezwe. Kuna level fulani, na ili Mungu akuinue kutoa hiyo level kupeleka level nyingine, maana yake kuna kiasi fulani umekuwa. Kama kuna kiasi fulani umekuwa, basi uishi ule uhalisia sasa ambao ni neno, sio miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ili ubarikiwe unatakiwa utoe. Hautabarikiwa kwa kuombewa tu na kuwekewa mkono, toa. Kama ili ubarikiwe unatakiwa, ili ufanikiwe unatakiwa ufanye kazi. Fanya kazi, maana tunaamini kwamba umeshalielewa neno kwamba asiyefanya kazi asile, asipokula afe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni ya Biblia. Kwa tunatakiwa tujifunze, tuelewe Mungu. Tukielewa tuishi uhalisia wa Biblia. Ukifikia kuishi uhalisia wa Biblia, maisha ni ya kawaida, sio magumu kama tunavyoyachukulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maisha ya wokovu ndio yanaweza yakawa very complicated kama kila siku wewe unatafuta juhudi tu za kupata mema, juhudi za kanuni za kupata hayo mema, huna mpango nazo kutafuta hizo kanuni. Kila siku unataka tupate yale mema, utaona ni magumu sana. Kuna faida kubwa mbili tu za uvumilivu katika kipindi ambacho unaweza ukafikia. Niko ninakiongea in general kwa sababu nimekwambia mitihani anayopitia mzee Hosea sio sawa na ya mzee Benja, wala sio na mchungaji. Kila mtu ana mitihani yake. Kila mtu ana mitihani yake. Yaani ukiwakuta mtu atakwambia mimi Bwana ni hili na hili na hili. Huyu utakuta yuko analalamika mimi ada ya watoto ada. Mwingine anasema sasa ada mimi ipo, huu mguu unaumwa hapa. Mwingine analalamika ya mguu, mwingine anasema sasa bwana hiki na hiki. Angalia hapa na hapo amani imekosekana. Huyu anasema amani, huyu naye anasema sasa kuna jirani naye amekuja ni kichomi kwangu yani. Kila mtu yule jirani yuko purposely kabisa amnyoshe yule mtu, akisha nyoka aweze kuendana na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikwambia nikasema, kwa mfano uko unaandaliwa kuwa mbunge, huwezi ukaandalia kama vitu unaenda kuwa monitor darasani wakati unaenda kukamata jimbo. Hakuna, haiwezekani. Au uko unaandaliwa kukamata cheo fulani cha Umoja wa Mataifa, huwezi ukaandaliwa kama anavyoandaliwa mbunge. Kuna mitihani fulani wewe utaingizwa ambayo inalingana na Umoja wa Mataifa vile. Na kuna mitihani wewe utaingizwa inalingana na jimbo, maana wewe unaenda kuwa mbunge tu, una watu kadhaa tu. Ila huyo anayeenda kuongoza mataifa kadhaa, maana Yake anatakiwa atengenezwe, apitishwe kwenye kiwango cha moto kinacholingana na madaraka anayoenda kupewa. Maana akitamka tamko moja, tayari mataifa yote yamekwisha kuangalia, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema hili na hili. Ili utakapolitamka liwe sahihi, unatakiwa utengenezwe vizuri. Utakapofika pale utamke linalolingana na nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mbunge hata akiatibua ni jimbo moja tu, si Shinyanga Magharibi, si Shinyanga gani, si Shinyanga wapi, si Kahama mjini, basi ndio amemaliza na Kahama mjini yake. Kama ameyavuruga, ameyavuruga huko huko Kahama mjini, lakini taifa zima labda waangalie kwenye vyombo vya habari, ila kama ni kuyavuruga ni hapa hapa kwenye jimbo lake. Kuna mtu hapa anataka Mungu amuinue amtoe eneo moja kwenda eneo jingine? Kuna mtu anataka Mungu amuinue kutoka eneo moja kwenda jingine? Yeah. Tujifunze namna ya Mungu kutuinua sasa. Faida za uvumilivu unapopita kwenye kipindi hicho. Huku mwanzo, sijui kama nilikwambia utakiwa usome kwenye kitabu cha Samueli. Tutajifunza kwa watu watatu tu. Tujifunze kwa habari ya mama mmoja anaitwa Hana. Tujifunze kwa Yesu Kristo. Nitakwambia na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuombe ufungue kitabu cha Samueli sura ya kwanza. Samueli sura ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini hauli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini. Bwana Yesu asifiwe. Kisha pale mstari wa 9a tunajifunza kwa habari ya Hana. Nafikiri wa mama, unajua umeingia kwenye ndoa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mtoto hamna. Biblia inaniambia Mungu alimfunga tumbo. Nikawa najaribu kutafakari, Mungu alimfunga tumbo, maana yake yawezekana alitembea hospitali na hospitali kwenda kuhakikishwa niko vema, nimekamilika. Vipimo vya daktari vikasema huna shida yoyote, lakini aliyeliumba hilo tumbo ndo amelifunga. Bwana Yesu asifiwe. Nataka upate picha. Yuko na mke mwenza na mke wa mumewe tena, yeye amebarikiwa kuwa na watoto. Zinafika nyakati ambazo Inabidi atumie lugha za kejeli, anamcheka, anaona kama yani wanawake wengine basi linakuja kujaza choo hapa, yani lipo lipo tu, mtoto hamna, sasa umekaribia kuzeeka, maneno mengi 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 as possible. Muda ndo unazidi kwenda, mwaka unaongezeka, mwaka unahama, mwaka unahama. Unaweza ukajua ni kiasi gani cha maumivu aliyokuwa nayo mwanamke yule. Bora basi angekuwa maumivu yale, lakini Penina hayupo. Maana Penina naye pamoja na kuwepo, maneno yameshazidi tena, yameshageuka matusi. Kwa hiyo akitafakari mtoto hana, akigeuka Penina anabango, akisema sasa mimi hapa. Maana yake kama mwanamke, nafikiri unanielewa, alifika kwenye mazingira ambayo ni magumu. That's why kama umefanikiwa kupata watoto, mshukuru Mungu. Kuna watu wapo kwenye ndoa zaidi ya miaka kadhaa, lakini hawana mtoto. Ukweli ni kwamba hawajafanya lolote kosa wala baya kwa Mungu, ila wewe umepata neema. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndo Hana. Akafika nyakati anaingia hekaluni, anaongea kama mlevi. Kwa lugha rahisi, alikuwa yuko well connected na mbingu, yuko vizuri, ananena kwa lugha. Ukimtizama wakati mwingine unakutana mdomo tu ndio unatikisika, nafsi inawasiliana na Mungu, yuko vizuri, roho zimeunganishwa na Mungu, lakini hana mtoto. Anaendelea na mateso ya kejeli za Penina, pamoja na mume wake anambembeleza hivi na hivi, lakini anafika mahala anaona kama dunia hapana. Kwa Kiswahili cha kawaida tunasema maisha yanapoteza ladha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona kama wewe kuwepo it was accidental. Yaani kama vile Mungu alikosea akakuta tayari upo, lakini haikuwa mpango kabisa uwepo. Maana unakuja unajaji kama ingalikuwa planned kwamba na mimi niwepo, kwa nini mimi nikatofautiana na wengine? Unaanza maisha yanapoteza ladha. Unapoona mtu ananyanyuka mwenye akili timamu anajinyonga, huwa anaingia kwanza kwenye kipindi cha maisha kupoteza ladha. Anaingia njia panda, yaani anataka kwenda huku, huku hapaendi, huku napo hapaendi, anakaa anatafakari. Kama yuko pale njia panda, shetani anajihudhurisha pale. Sasa mtu maisha yako yalishapoteza ladha, nini kimebaki kwa wewe kujinyonga? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza kutafakari nini kimetokea, mtu mwenye akili timamu anasema anajitoa duniani. Ni mlolongo wa matukio mpaka anafika mahala anasema okay, hivi kweli ni kweli kabisa maisha yangu yamepoteza ladha, sifai kuishi, ngoja nikajitundike nijinyonge. Lakini right ingalikuwa ni movie, unaangalia hatua moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. It was not simple. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiyo Hana. Hana anajawa na malalamiko sana. Hana anaingia kwenye wakati mgumu sana.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.